There's no darkness in your eyes. There's no question in your mind. God Almighty, God of mercy. There's no hiding from your face. There's no striving in your grace. God of mercy, God Almighty. Let there be light. Open the eyes of the blind. Purify our hearts in your fire. Breathe in us, we pray. Jesus, have your way. There's no borders in your love, no division in your heart. God of heaven, God of freedom. There's no taking back the cross, no regret in what it cost. God of freedom, come on. God of heaven, let there be light. Open the eyes of the blind. Purify our hearts in your fire. Breathe in us, we pray. Let there be light. Open our eyes to your heart. Desperate just to know who you are. Shine in us, we pray. Jesus, have your way. Oh, have your way. Jesus, yes, have your way. Good news embracing the poor, comfort for all those who mourn, for the broken hearted. We sing louder, release from prison and shame, oppression turning to praise for every captive. Sing louder, restoring sight to the blind, breaking the curse of the night, for all in darkness.
Kuwa na fimbo. Huyu si mwingine bali ni huyu Nabii Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Biblia Wafalme wa Pili sura 4 kuanzia mstari wa 8 nadhani mpaka 29. Hapa ni mstari mingi kidogo, lakini nitaka tuelewe. Nasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo kutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Na alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili mwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo, sio mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akalimshika miguu. Gehazi akaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ni habari ya mwanamke Mshunami ambaye alikuwa amemtunza sana mtumishi wa Mungu Elisha. Katika nyumba ile kulikuwa na shida ya mtoto. Ilifika mahali ambapo wamekata tamaa kabisa ya kwamba hawawezi kupata mtoto tena. Lakini tunaona yule mwanamke, Biblia inasema kwamba akamshurutisha Elisha kwamba lazima aingie kwenye nyumba yake ale chakula. Akamshurutisha, manake akamlazimisha. Elisha hakupenda kula chakula kwa yule mwanamke, lakini yule mwanamke alimshurutisha. Na baada ya kumshurutisha yule Elisha akawa anakula chakula pale. Lakini Mungu ni Mungu wa fadhila. Biblia inasema kwamba Mungu huwezi kumtumikia Mungu halafu akakuacha kama ulivyo. Nini kilitokea? Wakati sasa wanamaliza kazi yao, ndipo Elisha anamwambia Gehazi, hebu mwite huyu mwanamke kwa maana ametutunza sana. Mungu si dhalimu.
Ametutunza sana huyu mwanamke. Hebu mwite tumuulize, tumuombee kitu gani? Anataka nini tumpe? Kwa sababu kama yeye ambavyo ametutunza, nasi tunapaswa kurudisha fadhili zetu kwake. Yule mwanamke akasema, mimi sina kitu cha kuombewa chochote. Maanake ni mtu ambaye Biblia inasema alikuwa na cheo. Maanake alikuwa ni mtu ambaye amejitosheleza. Hakuwa na shida ya kuombewa kitu kwa mfalme. Hakuwa na shida ya kuombewa kitu kwa amiri wa jeshi. Maana anasema kwamba mimi nakaa kati ya watu wangu mwenyewe, kwa hiyo hapa sina shida. Lakini Gehazi akawa ametambua kwamba ingawa yule mwanamke anasema sina shida, lakini hawana mtoto, ni tasa. Na inawezekana hakusema kwamba ana shida ya mtoto kwa sababu alikuwa amekata tamaa. Kwa sababu mume wake, Biblia inasema alikuwa mzee. Kwa hiyo akajua hata nikisema nataka mtoto, nitapata mtoto kwa mwanamume yupi? Mbona huyu mume wangu amezeeka? Ndipo anamuita asema, ndipo Elisha anamwambia Gehazi, mwite huyu mwanamke. Mwanamke alipoitwa akaambiwa kwamba mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwanamke hakuamini lile neno la mtumishi wa Mungu. Hakuliamini kwa sababu yamkini alikuwa amejaribu mara nyingi sana kutafuta mtoto, alijaribu mara nyingi sana kupata msaada sehemu nyingine, lakini ilishindikana. Kwa hiyo akajua kwamba hata hili analolisema huyu mtumishi wa Mungu ananidanganya. Kwa hali kama hii nilionayo, kwa hali ya mume wangu alionayo ya uzee, hatuwezi kupata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema kwamba majira kama yale yale mwakani, yule mama akawa amepata mtoto. Yale mashaka aliyokuwa nayo hayakuzuia muujiza ambao nabii aliutamka kwa yule mama. Alikuwa na mashaka kwamba hawezi kupata mtoto, lakini mashaka yale hayakuwa kizuizi kwa yule mama. Ulipofika wakati na majira, yule mama alipata mtoto sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inaweza kuwa na mashaka, lakini naona sasa limetimia lile neno ambalo mtumishi wako alinena juu yangu. Mtoto, Biblia inasema kwamba akaugua ghafla. Kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Biblia inasema kwamba akamlaza magotini. Baadaye yule mtoto aliyepatikana kwa muujiza au kwa neno la nabii akawa amefariki. Yule mama baada ya kuona yule mtoto amefariki, alichokifanya hakwenda kutafuta suluhisho mahali pengine. Hakwenda kutafuta suluhisho mahali pengine. Alinyoka moja kwa moja kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye ndiye aliyesababisha apate mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Hakwenda mahali kwingine, alinyoka moja kwa moja kwa yule mtumishi. Lakini bado anaendelea kulaumu. Amefika kwa mtumishi wa Mungu, bado anaendelea kulaumu. Anasema hivi, nilikuomba mtoto. Maana yake anasema kwamba mimi sikuomba mtoto kwako, ni wewe ulisema mwakani majira kama utapata mtoto. Mbona amekufa? Ulinipa wa nini? Ulinipaje kitu ambacho hakidumu? Kimekufa tena. Bado akawa na lawama ndani yake, akawa na uchungu ndani yake. Lakini naona mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi kwamba kampokee yule mama, namuona anakuja, hebu kamkimbilie. Halafu Mungu amenificha jambo hili, hajaniambia kuna nini kwa huyu mwanamke, amenificha. Hebu nenda kumkimbilie, muulize mtoto hajambo, mumeo hajambo. Gehazi alipoenda akamuuliza yule mama, mumeo hajambo? Akasema hajambo. Mtoto hajambo? Akasema hajambo. Lakini wakati amemwacha amekufa. Ni kama imani ilianza sasa kuongezeka pale kwamba okay, nikisema amekufa anaweza kafa moja kwa moja. Kwa hiyo alipoulizwa mtoto hajambo, akasema hajambo. Lakini baadaye ndipo anamwambia kwamba mtoto uliyenipa amekufa. Kwa hiyo nimekuja kwako wewe uliyesababisha nipate mtoto.
Tumbo langu lilikuwa halipati mtoto, viuno vya mume wangu vilikuwa havitoi watoto, lakini kwa neno lako mtoto amepatikana. Katika tumbo lililokuwa limekufa, katika viuno vilivyokuwa vimekufa, mtoto akapatikana. Najua hakika ya kwamba hata hivi alivyokufa uhai utakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtoto nilimpata wakati nilikuwa sina uwezo wa kumpata, ninaamini uhai wake mtoto pia utarudi tena. Ndipo mtumishi wa Mungu Elisha anamtuma Gehazi, anamwambia jikaze viuno ukachukue fimbo yangu. Hakusema chukua fimbo yako Gehazi. Fimbo ambayo alichukua Gehazi kwenda kwa yule mama ili kwenda kumuinua mtoto haikuwa ya Gehazi. Aliyetoa neno kwa ajili ya kupatikana kwa yule mtoto alikuwa ni Elisha. Kwa fimbo yake ndiyo ambayo tena ilitakiwa itumike kwa ajili ya kwenda kumfufua yule mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema jikaze viuno vyako ukachukue fimbo yangu mkononi mwako ukaende zako. Hapa anatoa masharti au anatoa maelekezo. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kiko ndani ya fimbo? Nabii alitangaza kwamba na tuendelee na ibada hizi kwamba ni kongamano la kurejesha vile ambavyo vimepotea. Ni kongamano la kuondoa giza na kurejesha vitu vilivyopotea. Wakati uhai wa mtoto wa yule mwanamke Mshunami umepotea, alichokifanya Elisha akamwambia, chukua fimbo yangu, nenda ukarejeshe uhai wa mtoto ambao umepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya fimbo ya Elisha kulikuwa na upako. Ndio maana akamwambia, chukua fimbo hii uende nayo, na unapoenda nayo ukaiweke juu ya uso wa mtoto. Kumbe licha ya Musa kuwa na fimbo, hata Elisha alikuwa na fimbo ambayo alikuwa anaitumia katika kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu anampa cha kutendea kazi, na wakati mwingine anatumia hicho ulicho nacho. Tunaona jinsi ambavyo ukisoma katika kitabu cha kusoma katika ile Kutoka, Mungu anamuuliza Musa, ni nini hiyo iliyo mkononi mwako? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 4. Kianzia mstari wa kwanza pale, Biblia inasema kwamba Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, na alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Alikuwa anazungumzia habari ya ishara, kwa sababu alikuwa na mashaka na kwamba kwanza nitoka Misri, Nilipotoka Misri nikakimbilia kwenda kwenye mahema ya Yethro. Sasa na unanirudisha tena Misri. Wataniaminije wale watu wa Misri kwamba ni wewe umenituma? Maana kabla sijatoka hapa nilikuwa kwa Farao. Sasa ninaporudi nikiwaambia Mungu amenituma, wataniaminije? Hata hawa ambao unanituma kuwatoa nao watakuwa na mashaka na wito wangu. Hawezi kuniamini kwamba wewe ni Mungu umenituma. Watakuwa na mashaka na mimi. Ndipo Mungu anataka amthibitishie sasa, anamuuliza ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Anasema ni fimbo. Anasema itupe chini. Alipotupa chini, Biblia inasema kwamba ikageuka ile fimbo ikawa ni nyoka. Baadaye akamwambia, baada ya Musa kuogopa, ndipo anamwambia ichukue hiyo fimbo tena, lakini shika mkia wake. Aliposhika ule mkia, Biblia inaonyesha kwamba ile fimbo ikarudi kuwa fimbo tena. Ndipo anamwambia hii ni ishara ambayo utaenda kuonesha kwamba mimi Mungu nimekutuma. Kumbe kuna ishara ambazo inaweza zikaonekana kuonyesha kwamba huyu mtu katumwa na Mungu. Ndio maana mahali fulani Yesu anapowaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa ili ithibitike kwamba mtu fulani ametumwa na Mungu kwenye kazi yake, lazima kuwe na ishara ambazo zitaonekana kwa wazi. Ishara hizo ndizo ambazo zinaondoa mashaka ndani ya mtu. Hata kama mtu alikuwa na mashaka kiasi gani, hizo ishara ndizo ambazo zinaondoa mashaka. Wakati fulani mtumishi anasema kwamba ukiona mahali hakuna ishara yoyote, hakuna uponyaji, hakuna nini, sio mahali pa kukaa hapo. Maana yake hapana Mungu. Maana kama anasema ishara hizi zaambatana hao waaminio, mbona ishara hazipo? Lakini ili ishara zionekane lazima ufuate maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ishara zionekane lazima kuna maelekezo. Mungu alitoa maelekezo kwa Musa namna ya kutumia ile fimbo. Na kuna wakati ile fimbo ilibidi amkabidhi Haruni. Ukisoma katika ile Kutoka sura 7, Kutoka sura 7 anasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Lakini Farao hatawasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu. Kusoma 8 pale anasema Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Musa amwambie Haruni, shika fimbo yako. Lakini ile fimbo ni fimbo ile ile ambayo alikuwa nayo Musa mkononi mwake na ambayo ndiyo iligeuka kuwa nyoka mbele za Mungu. Sasa anamkabidhi Haruni fimbo hiyo ili akaifanyie miujiza na ishara kwa Farao. Na tunaona baada ya Wamisri kutoka katika nchi ya Misri, baada ya Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ile fimbo ilirudi kwa Musa, haikuendelea kubaki kwa Haruni. Pitia yanakwenda kumezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo yamkini vimepotea, aidha vimeibiwa au kwa hila adui alikufanya uvipoteze mwenyewe. Kwa sababu inawezekana vingine vimeibiwa, lakini kuna vingine ambavyo kwa hila ya adui alikufanya mwenyewe uvipoteze.
Ni kwa ajili ya urejesho mpya wa vitu ambavyo vimepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani ambacho kimepotea kwako? Kitu gani ambacho kimekufa kwako? Wakati mtoto yule amekufa, yule Mshunami, Elisha anamwambia Gehazi, chukua fimbo kaiweke juu ya uso wa mtoto ili uhai wake ukarejee. Iliwezekana kuna vitu ambavyo kwako vimekufa, lakini kwa sababu umeshika fimbo hii, maana ni ishara ya ufufuo, kwenda kufufua vitu vyote ambavyo adui alikuwa ameviua katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Iliwezekana ulikuwa unafanya biashara lakini imekufa. Iliwezekana ulikuwa na maono mazuri ya kusonga mbele lakini yamekufa. Kupitia fimbo hii, kile ambacho kiliameza maono yako, kile ambacho kilimeza mipango yako, kinakwenda kumezwa chenyewe. Ni kufuata maelekezo tu. Jana aliagiza kwamba tuje na majina. Hayo majina utayashika kwenye na fimbo yako ambayo utapewa. Hayo ndio maelekezo ambayo umepewa. Kama ambavyo Gehazi alipewa maelekezo kwamba fimbo hii kaiweke juu ya uso wa mtoto, usisalimiane na mtu njiani unapokwenda, na hata ikosalimia mtu usimuitikie. Umekabidhiwa mamlaka ya kwenda kupambana na chochote ambacho kinakwenda kuinuka mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua imani, Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ulipokuja na hayo mahitaji yako, kama umeamini kwamba kupitia kushika fimbo hii haya matatizo yangu yanaondoka, yanakwenda kuondoka kweli. Kama umeamini hivyo, hebu angalia yule kijana ambaye alikuwa anashuhudia kwamba usiku nikiwa ndotoni nikiita fimbo kwamba njoo unisaidie, inakuja inawapiga watu, na hata ikifika asubuhi wakati mwingine nakuta watu wanaumwa ambao nimewapiga na fimbo usingizini, au ambao wamepiga na fimbo usingizini, nikiamka asubuhi wanakuwa wanaumwa. Alikuwa na imani hiyo juu ya fimbo yake. Je, una imani gani juu ya fimbo hiyo ambayo umeishika leo? Kuna kitu unakiamini kupitia hiyo fimbo, kwamba hiyo fimbo imekuwa ni silaha yako, kwamba hiyo fimbo unaweza ukatamka maneno yote kwa mtu ambaye anakusumbua na yakampata. Kile unachokiamini ndicho ambacho kinaenda kutokea. Lakini kama huamini chochote, hakuna chochote ambacho kinakwenda kutokea. Maana hii ni fimbo tu. Lakini neno la Mungu ambalo limeachiliwa kwenye hiyo fimbo ndilo ambalo ukiungamanisha na imani yako kinakwenda kutokea kile ambacho unataka kitokee. Lakini kama hakuna nuio lolote, hakuna chochote unachokitegemea, usitegemee kupokea chochote. Kama umeshika fimbo na hakuna unachokitumaini, hakuna unachokiamini, ni fimbo kama fimbo nyingine kwako. Lakini kama umeamini, kile ulichokiamini ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa hakika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamuuliza Musa, ni nini hiyo ulio ndani ulioshika mkononi mwako? Musa anasema ni fimbo. Anasema itupe chini. Kuna miujiza ambayo unaweza kuipata kupitia hii fimbo, ili mradi tu wewe umeamini kwamba kuna neno la Mungu ambalo limeachiliwa ndani ya fimbo hii. Na mimi ninaamini kwamba kupitia fimbo hii, nikiunganisha neno lililotamkiwa kwenye fimbo hii na imani yangu, kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea. Lakini kama hakuna ulichokusudia, kama hakuna yani hakuna ulichokipanga kitokee, hakuna kitakachokwenda kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Vitu hivi vya kiimani vinahitaji kuwa na imani navyo. Kama usipokuwa na imani navyo, hakuna kinachoweza kutokea. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Umetarajia nini ulipokuwa ukishika ifimbo?
Kitu gani ambacho ulitarajia kitokee kupitia hii fimbo ndicho kitakachotokea, hata kama kwa sasa hakionekani, lakini maadamu ni matarajio yako ndicho ambacho kitakwenda kutokea. Lakini kama huna taraja lolote, kama huna taraja lolote, usitegemee kupokea chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtumishi anakuwa na ufunuo wake. Ndio maana wakati mwingine ni makosa kulaumu ufunuo wa mtu mwingine, na vile vile ni makosa kuiga ufunuo wa mtumishi mwingine, kwa sababu hujui maelekezo aliyoyapokea kupitia ufunuo huo. Lakini madam wewe umeamini ufunuo ambao mtumishi wa Mungu amepewa na Mungu, basi yale ambayo umeyatarajia, tarajia kwamba unakwenda kuyapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Giza ambalo lilikuwa katika maisha yako, ambalo adui aliachia kwenye maisha yako, na kwenda kuondoka. Inawezekana kuna vitu ambavyo haviendi kwa sababu kuna mtu alizuia. Umetamka nini kwa yule aliyezuia vitu vyako visiende? Kile ulichokitamka ukiwa unashika fimbo ndicho ambacho kinakwenda kutokea, ndicho ambacho kinakwenda kumtokea huyo mtu ambaye amezuia vitu vyako. Unaenda nayo wapi hiyo fimbo? Unaweza kutumia mahali popote pale, madam umeshika. Yani unajua hivi ulivyoshika ni kwamba umekabidhiwa katika ulimwengu wa roho kwamba unayo popote unapokwenda. Sio lazima utabeba kwamba utabeba utaenda nayo hii, lakini madam umeshika leo, maana yake umekabidhiwa. Kila mahali utapokuwa nayo, utapokwenda utakuwa nayo hiyo fimbo, na chochote ulichokitamka ndicho kitakachokuwa. Sasa kwa fimbo niliyokabidhiwa na mtumishi wa Mungu, napiga yote anayesumbua katika eneo hili. Nashangaa wanapigwa, unaondoa chochote. Kila mfalme anapewa fimbo ya utawala, na tumeona mpaka maaskofu anapewa fimbo. Anapopewa mamlaka ya kutawala lazima apewe fimbo. Fimbo ni ishara ya utawala. Kwa hiyo unaenda kutawala mazingira yako, unaenda kutawala maisha yako. Wewe unakuwa mtawala, wala huendi kuwa mtawaliwa. Labda mwenyewe uamue sasa kwamba mimi nakuwa mtawaliwa tu, ingawa ni mtawala, naenda kuwa mtawaliwa, kwa sababu ni maamuzi. Biblia inasema kwamba mtoto mdogo hawezi kuwa mrithi. Amesema kidogo hiyo kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 4. Anasema, lakini nasema ya kuwa, Galatia 4 ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hapo. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Baba akifa, watoto wale wakiwa ni wadogo, zile mali haziendi kwa watoto moja kwa moja, zinaenda kwa wale tunaita nini, wasimamizi wa mirathi, mpaka huyo mtoto atakapokuwa, na wakati mwingine atakikuwa wanamdhulumu. Sasa unaweza ukawa umepewa mamlaka ya kuwa mfalme ya kumiliki, lakini kwa sababu ni mtoto, huo utawala unakuwa huna. Umepewa fimbo ukatawale, lakini kwa sababu ya utoto unaendelea kuwa mtawaliwa. Nasema inategemea na maamuzi yako na akili yako, kwamba hiki ulichokishika, je, unaamini ni cha kwako na kwamba una mamlaka tayari, au bado unajiona ni mtumwa? Ingawa umepewa utawala, umepewa ufalme, bado unajiona ni mtumwa. Mungu akusaidie ili kwamba ujione kwamba si mtumwa tena, Si mtawaliwa tena. Umepewa fimbo ya mamlaka kwa ajili ya kwenda kutawala, sio kwenda kutawaliwa. Wewe sio wa kwenda kuhama nyumba kwamba tunaogopa wachawi. Sio wa kwenda kuhama eneo la biashara kama unaogopa wachawi. Lakini ukiwa mtoto utahama tu. Kama ujitambui kwamba wewe ni mtu mzima, umekuwa mfalme, utahama, utakimbia. Na kila utakapokimbilia utapigwa. Kwa hiyo inahitaji tu akili ya kukua kwamba sasa mimi sio mtoto tena. Mimi ni mfalme, mimi ni mmiliki. Chochote nitakachotamka kitatimilika, kitakuwa. Lakini kama utadhani kwamba wewe bado ni mtoto, utakuwa mtoto hivyo hivyo. Na utaonewa kila mahali. Kila anajifunza uchawi anajifunzia kwako. Simuona hata mashuleni Mtoto akiwa ni kama jitambui tambui, kila mmoja anajaribu kumpiga, anapiga, anapiga, anapiga. Hata yule ambaye yani kila mmoja anataka aonekane kwamba yule kampiga fulani. Anaonewa sana mtoto ambaye hajitambui. Inawezekana wewe kama hujitambui utaonewa sana. Kila eneo utaonewa. Utaonewa ofisini, utaonewa kwenye biashara, utaonewa mtaani kwako unakoishi, utaonewa mpaka kwenye familia yako utaonewa tu. Kwa sababu hujitambui kwamba umepewa mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Umepewa fimbo ya mamlaka kwa ajili ya kwenda kuondoa giza na kwenda kurejesha chochote ambacho adui alikiiba au vile ambavyo adui alitenda hila tukavipoteza kwa mikono yetu. Lakini sasa ni wakati wa kwenda kuvirejesha au kwenda kurejeshewa. Bwana Yesu apewe sifa. Amini hilo kwamba unakwenda kurejeshewa. Usipoamini haviji. Usipoamini haviji. Lakini ukiamini vitakuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu awabariki. Kile ambacho tumekipata kila mmoja akitendee kazi. Usiwe umeshika tu kama fashion, kama umeshika tu umepita, umeshika umepita. Lakini ujue kwamba uliposhika ulikuwa umekabidhiwa. Ni ya kwako katika ulimwengu wa roho. Unaenda kutumia kwa namna yoyote ile katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.